Lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vyema kukabiliana na wapinzani wetu. Tunajua mechi haitakuwa rahisi, itakuwa mechi ni ngumu ukiangalia jinsi walivyo na wanataka kupata ubingwa, na sisi tuko na hali ngumu. Ukiangalia tuko chini huku, tuhakikishe tunaweza kutoboa ili tubakie kwa ligi kuu, lakini mechi haitakuwa rahisi. Mimi naamini tukipambana zaidi tutapata pointi 3 kesho. Si kama wachezaji huwa tunaongea vitu vingi sana, lakini asilimia kubwa kilichopo sasa hizi kwa hali ya timu ilivyopo, kilichopo ni tunaongea vitu vya kuhamasishana, tuhakikishe tunapambana kupata pointi 3. Ukiongelea kuhusu pressure, pia pressure na sisi ukiangalia sio kwa Mbeya City tu, even kwa Simba ukiangalia wanataka ubingwa na sisi tunataka kushuka huko, lakini na sisi tunapambana tuhakikishe tunabakia, na wanapambana wahakikishe wanapata ubingwa, lakini mechi haitakuwa rahisi kama nilivyosema. Sasa matokeo yaliyopita yalikuwa mazuri, pia yanatupa nguvu kuhakikisha mechi ya kesho tunapambana, lakini kama nilivyosema siku zote mechi haijawahi kuwa rahisi, yaani siku zote mechi ni ngumu. Kwa ukiangalia wachezaji waliopo kambini morale yao ipo juu, kuhakikisha kesho wanapambana na Simba tuweze kupata pointi 3. Kama kipindi hiki ukiangalia kikweli unachozungumza kipindi hiki ni kigumu. Yaani kama wachezaji tunavyojua hivi vitu lazima tuvipitie. Sio kwenye mpira tu, hivi ni kwenye maisha lazima upitie vitu vipindi hivi. Lakini kwa sisi hapa kama tunajua kabisa ni kazi yetu, ni wanaume ambao tunajua kupambana, lazima tupitie vipindi, lakini lazima tupambane kuhakikisha tunatetea nembo ya Mbeya City. Mimi niwahakikishie tu kesho tutapata pointi 3.